Emmanuel Ngwaranja anasema kulipa fedha za bima ya afya first year wanalipa nyingi kuliko miaka mingine, lakini mikopo ya wanafunzi wapo ambao hawajapata, hawawezi kupata wote. Nimeshasema katika 8,000 wamepata 6,600, is a good number. Lakini kwenye bima ya afya sijui. Sisi tulipokuwa tukiingia form nane mwaka wa kwanza tulikuwa tunalipa 20,000 20. Na bahati nzuri kabla hujajiunga huwa kuna prospectus ambayo unaisoma. Sasa kama masharti mliyakubali, ukishafika huku tena unageuka. Sasa hili mimi siwezi nikalitolea maamuzi. Mtazungumza na mkuu wenu wa chuo na mwadili wenu na kadhalika, kwa sababu mengine ni mambo ya principle tu. You do it or you don't do it. Kwa hiyo inawezekana nisiwe na jibu zuri kwa ndugu Emmanuel. Lakini Emmanuel Elias anazungumzia juu ya accommodation. Nimeshazungumza kwamba zile bilioni 2 zilizokuwa zinakuja hapa, lakini amesema kuna suasabu, akasema wanabebana. Of course kubebana si kuzuri, lakini hata sisi tulibebana. Kwa hiyo ni ujanja wako ili kusudi usionekane mmebebana, kwa sababu kubebana nako kuna madhara. Unakuta wanaume wawili wamebebana, unajisikiaje? Na uwezo ukajua nani kambeba nani. Na unakuta waliobebana ni vijana, sio wala wazee. Kuna changamoto zake. Ni lazima twende pia na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo hili nalo ni vigumu mimi kulizungumza. Nafahamu mimi kama mwanafunzi nimesomea kwenye vyuo hivi hivi, wanafunzi wao wanabebana, lakini na depend unaingia wakati gani kwenye chumba ili ubebu. Unaweza ukara prep yako kule mpaka hata saa 6. Umesubiri hawapo hapo, unaingia kwenye chumba mnafunga. Lakini ndugu Emmanuel, hata kiukweli, kwani wewe hujawahi kubebwa au kubeba katika maisha yako? Kwa hiyo hili nalo ni vigumu mimi kulisemea sana. Kuna suasabu inachukua magodoro, ndio sheria yao, ili kuzuia hili neno la kubebana, kila mmoja awe analipa hela, ili hata wanaofanya usafi wafanye usafi kwa mtu mmoja, si kwa watu wawili. Lazima pawepo na condition na principles, na ndiyo maana ya sheria. Sheria zipo tu tangu enzi za wakina Musa: usiibe, usizini, usitamani mwanamke asiye mke wako, lakini wataendelea kutamani, lakini sheria zipo. Sasa mimi siwezi nikakueleza hili nikalisema msibebane hapo. Sasa this is the way. Michango ya chuo, mwaka wa kwanza michango ni mingi, miaka ya pili na ya tatu michango inakuwa michache. Sasa sikazani ufike mwaka wa pili na wa tatu usidisco mwaka wa kwanza. Kwani wewe uliambiwa utakaa mwaka wa kwanza tu katika maisha yote? Inawezekana hii ikawa motivating agent ya kukufanya ukishasoma mwaka wa kwanza michango ni mingi, ung'ang'anie ufike mwaka wa pili na watatu michango inapungua. Inawezekana mwaka wa kwanza umeweka michango mingi kwa sababu ya riski iliyopo. Inawezekana utakapolipwa tu bumu la chuo utatoroka. Kuna uncertainty. Mwaka juzi tumesomesha wanafunzi ambao hawakuwepo 3,500. Tumewapa mikopo ya chuo kikuu 3,500.
Na ndio mnaweza mkajua hii ndio Bongoland. Tunajitahidi kuweka condition ambazo zinaweza zikasaidia kumove to the best directions. Sasa michango ya chuo mwaka wa kwanza, mimi hili sio langu. Mna mkuu wenu wa chuo, mna vice chancellor, mna senate yenu, na hawa wote msije mkafikiri hawakusoma shule kama mlivyosoma ninyi. Na michango hii yote nina uhakika kama unapata 100% mkopo inakuwa included. Nasema uongo? Sasa kama imekuwa included, wewe unaogopa nini kuichangia? Unataka usevu, nafahamu kusevu nako ni kitu kuzuri, lakini vingine uwezo ukavisevu. Sasa sifahamu ndugu Emmanuel Elias kama nimejibu, lakini sio lazima ujibu vizuri sana maswali. Unaweza ukajibu pasho au lingine ukaliruka kabisa. Kongo wanasema wafanyakazi wapatiwe nyumba za makazi. Hili nalo ni gumu. Tuna upungufu wa nyumba milioni 3 katika Tanzania. Na kwa nchi yetu huwezi kila mahali ukajenga ukampatia nyumba. Tuna wafanyakazi 550,000 na tutaajiri wafanyakazi wengine mwaka huu 52,000. Kila mfanyakazi umpe nyumba. Hakuna nchi iliyowahi kufanya hivyo. Ukienda kwenye nchi nyingine hata mawaziri hawapewi nyumba. Na ndiyo maana baba wa taifa alianzisha benki ya mikopo ya nyumba, tukaiharibu hapa katikati. Ile iliundwa kwa makusudi kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi na wananchi wa kawaida kujenga nyumba kwa mkopo. Nimefurahi leo mmewaita mameneja wa benki mbalimbali hapa, waanze sasa kufikiria namna ya kuwakopesha wafanyakazi ujenzi wa nyumba za nafuu, kwa sababu mfanyakazi ana garantii ya mshahara wake, hawezi akadefault. Lakini tatizo mabenki haya yalikuwa yanafanya biashara na serikali kupitia treasury bill, nako tumezibana. Na ndiyo maana percentage ndogo sana ya mabenki haya yamekuwa yakikopesha wafanyakazi na wakulima, pamoja na kwamba tuna mabenki zaidi ya 53. Sasa hizi ni challenges katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndugu yangu Chogo, hili ni vigumu, na mimi nataka niseme ukweli tu. Kwa wanafunzi ni sawa, lakini umeshafanya kazi unapata mshahara, tena napo lazima ujengewe nyumba. Tena we bahati nzuri una mwenzi wako ambaye mpaka mmepata mtoto. Ni swala ambalo ni gumu, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Lakini serikali kama serikali kupitia Wizara ya Nyumba tumeanza kujenga nyumba mbalimbali na mashirika mbalimbali yameanza kuitikia wito wa kujenga nyumba katika maeneo mbalimbali. Inawezekana dada yako Ambi Chogo, siku moja tunaweza tukafanikiwa kuwa na nyumba, na kuwa na nyumba ni kitu muhimu, na hili nazungumza kwa dhati, lakini uwezo wa serikali hii bado ni mdogo. Ujengee nyumba wafanyakazi wote, ulipe mishahara, mishahara tu tunalipa bilioni 550, ulipe madeni kila mwezi ya ndani na ya nje bilioni 950 kila mwezi. Tulilipia pension funds ambazo zilikuwa hazijalipwa trilioni 1.4. Tutengeneze barabara, tutengeneze standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma trilioni 7.
Tununue ndege, tuanzishe Stiegler's Gorge almost 4 trillions. Changamoto ni nyingi, na ndio maana nasema tutafanya haya taratibu, ila tuanze na yale ambayo ni muhimu zaidi, na hayo mengine tutayafikia. Ndugu Isaac Alex anasema banchi yao haitambuliki popote, wapewe wizara inayowatambua. Ili namwachia waziri atalishughulikia, ili kusudi ndugu Isaac Alex ambaye yuko mwaka wa tatu ajue anaenda wapi na najue wizara gani inayowashughulikia. Na hii pia itakuwa inawasaidia kupata hata ajira, na hasa kwa nchi hii ambayo tunaelekea kuwa nchi ya viwanda. Nimeambiwa Morogoro sasa hivi kuna viwanda karibu 2000 vimekamilika, 1000 jina ngapi, lakini katika nchi nzima viwanda ambavyo ni vipya ni 3306. Hivi vyote vikishaanza kufanya kazi, nina uhakika swala la ajira litakuwa si tatizo sana, ingawaje si kila mmoja lazima aajiriwe, lakini nina uhakika kwa njia moja au nyingine, kwa mwelekeo huu tunaoenda, vijana wengi watapata ajira. Ndugu Maria Sarumu anasema haki ya likizo tangu 2011 niliahidi kulipa madeni, yeye bado hajalipwa. Kwa hiyo narudia tena, ndugu yangu Maria, ninaahidi kama deni lako ni halali, nina uhakika mwaka huu utalipwa, na si kwako tu, bali kwenye vyuo vyote. Wale ambao mna madeni yenu ambao ni halali, kwa sababu kazi ya kuchambua ilikuwa ni kubwa. Tumechambua madeni ya walimu, walikuwa wameweka madeni mengi sana, lakini yaliyokuwa ya haki ni bilioni 49, mengine yote yalikuwa ni hewa. Mtu anaandika ameenda likizo mara ngapi, kumbe hajawahi kwenda wala hastahili hata kupewa likizo. Tulikuwa tumejenga element hiyo ya kudanganya kila kitu. Sasa element hii ni lazima tuibadilishe katika maisha yetu sisi wa Tanzania, tujifunze kusema ukweli. Kwa hiyo nina uhakika wale wote waliokuwa na madeni na nini ya halali, wakishamaliza kuyachambua mtalipwa, na nakuhakikishia Maria, madeni yako yatalipwa. Mhadhiri Swai anasema ofisi za wahadhiri, nyumba na walimu. Anasema ukipata mgeni hata mhadhiri unashindwa mahali pa kumweka, ila akasahau ukipata hata mgeni mwanafunzi unashindwa mahali pa kumwelekeza masomo. Ofisi ni muhimu kwa walimu, kwa sababu kuna baadhi ya fedha ambazo zinalipwa karo, tuition na nini zinazolipwa na bodi huwa zinabaki chuoni, hazichukuliwi na serikali, zinabaki chuoni. Hapa zimebaki Chuo Kikuu cha Mzumbe zimebaki, UDOM zimebaki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimebaki, kila chuo kinacholipwa. Na ndio maana palitokea utitiri wa mavyuo ya ajabu ajabu. Lengo lilikuwa ni hizo pesa, sio wala kufundisha. Kila chuo kilikuwa kinaanzishwa na vya private, sio kwamba walitaka kufundisha, walitaka michuzi. Na sisi serikali TCU tukajisahau, tukawa kila chuo tunakisajili, kingine wala hakina qualification ya kuitwa chuo kikuu. Nina uhakika hawataendelea kusajili vyuo vya ajabu ajabu. Ni vyema vyuo vikuu hasa vilivyopo ambavyo vina qualification ya kuitwa vyuo vikuu tuviimarishe. Lakini sasa kwenye hizi fedha ambazo zinalipwa, chuo nacho kiangalie ni kwa namna gani hizi fedha zinawasaidia hata walimu katika kutengeneza baadhi ya vyumba vyao ili wafundishe vizuri. Kwa hiyo ndugu Swai Bwashe, ninakubaliana na wewe kabisa. Lakini pia umezungumzia juu ya maisha ya wanafunzi, nakubaliana nayo. Ndio tunaanza hiki. Na mimi mnipe nafasi Tutakuwa tuna solve polepole kulingana na upatikanaji wa pesa. Ingawaje pia katika vyuo vikuu it's not a guarantee kuwa na chumba accommodation pale. Hata wanaoenda nje kusoma, maprofesa hao wanafahamu, hawakukaa kwenye vyumba vya chuo, kwa sababu ile ni transition period ya kukufanya mwanafunzi unatoka maisha ya wanafunzi unaingia maisha ya utu uzima. Lakini at the time being tunahitaji mabweni. Huwezi mtu akakaa mjini kule mbali. Nilikuwa naangalia distance ya kutoka kule mjini kuja mpaka hapa, halafu hao wanakaa na wahi vipindi. Kwa hiyo mna sababu ya kutosha, na kwa sababu chuo hiki kimejengwa mashambani kwa ajili ya kulima, huwezi ukamleta huku halafu tena akakae mjini kule. Na ndiyo maana swala la accommodation kwa wanafunzi wa hapa nimelibeba. Tutajenga hivyo, nikipata tena zingine nitawaletea. Ingawaje ninajua hata tungejenga mabweni yote ya wanafunzi 9,000, wapo wengine hawatataka kukaa hapa. Yuko mwingine anataka akae huko mjini, labda ameoa au ameolewa, atakaaje huku? Wapo. Lakini sisi tutajenga mabweni. Lakini pia hata nyumba za walimu tukipata hela mahali pengine, napo lazima tuwe na nyumba pia za walimu. Tunajenga a very nice house ili kusudi ziwasaidie kama motivating agent katika kazi ngumu wanazozifanya. Ndugu Anna Temu anasema yeye ni mhadhiri, anapenda atembelee Israeli.